Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba ataendelea kupiga kazi ya kulibadilisha taifa licha ya kelele nyingi za upinzani zinazoendelea kusheheni. Rais aliyasema haya alipohudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la Christ in Africa CCA huko Makadara, Nairobi. Huyu hapa Rajab Juma na mengi zaidi.
Akajifanya tena.
Akizungumza katika kanisa la Christ in Africa, Rais Ruto alichukua nafasi baada ya neno kali kuhusu uongozi mzuri kutoka kwa Askofu Samuel Omoli na kutangaza hakikisho lake la kukamilisha miradi yake ya maendeleo nchini, akisisitiza kuwa licha ya ukosoaji wa upinzani wake wa kisiasa, kazi yake itaendelea.
I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri.
Rais akiwataka Wakenya kuwa na subira na sera za kifedha za utawala wake licha ya ukosoaji mkubwa wa umma kuhusu gharama kubwa ya maisha na kuongezeka kwa kodi.
Kwa sababu hata wewe mama ukizaa mtoto hawezi kutembea siku hiyo hiyo, si ndio? Lakini baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, namna hiyo. So mimi
Viongozi walioambatana na Rais Ruto walizisifia juhudi za serikali jumuishi.
Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona?
I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. And when man tries to take something with one hand, God gives with two. And that's why we're in the broad-based government.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja vilevile akitetea matumizi ya ushuru wa nyumba kwa ajili ya huduma za kijamii ndani ya miradi ya nyumba za bei nafuu, akiwashutumu wale wanaopinga miradi yake ya kaunti na ya serikali kuu.
Nimeona watu wakipiga kelele, wale watu wa KOTU wakisema ati affordable housing haufai kujenga soko, haufai kujenga shule, haufai kujenga nini. Affordable housing sio nyumba peke yake. It is a community. Hawa watu lazima wawe na njia ya kuishi. Ukileta watu 10,000 mahali moja, si soko inatakikana? Si ndio hiyo? Si shule ya ECD inatakikana? Si hospitali inatakikana? Si fire station inatakikana? Sasa hii kelele wanapiga wanasema tujenge tu nyumba.
Huku joto la upinzani likizidi kusheheni, Rais Ruto ameendelea kupigia debe miradi ya serikali kwa wananchi, akitetea ajenda za mageuzi ya kiuchumi ya bottom up na mpango wa nyumba za bei nafuu. Rajab Juma, Runinga ya